Mende, panya, nyoka, yote tunafika kuua nyoka ndani, yote inatokana na hapa.
Vitanda vyetu tumehamisha chumbani, tunalala ukumbini.
Baba Chanja kaleta 100 naongeza 200. Wateja hawapo, washanikimbia.
Kusema kweli tumechoka na jaa hili. Jaa halipungui miaka 17.
Tushachoka nalo jaa jamani.
Mna mama yangu hapungui miaka 75. Yule pale bibi mtu mzima, ana maradhi, ana pumu. Kitanda chake kiko ukumbini, nyumba yake nzuri, nyumba hailaliki.
Wananchi wa Shehia Pangawe Wilaya ya Magharibi B Unguja wamelalamikia hali mbaya ya uchafuzi wa mazingira inayoendelea kushika kasi katika eneo hilo, hali inayotishia afya na ustawi wao katika jamii. Wakizungumza na Asam Online TV, baadhi ya wananchi wamesema kuwa kuwepo kwa taka zilizotapakaa ovyo, maji machafu kumepelekea kuongezeka kwa nzi, mbu na wadudu wengine hatari. Wameongeza kuwa hali hiyo imeanza kuibua hofu ya magonjwa ya mlipuko, huku wakidai kuonekana kwa wanyama hatarishi kama nyoka katika baadhi ya maeneo, jambo ambalo linazidi kuongeza taharuki kwa wakazi hao. Wananchi hao wameziomba mamlaka husika kuchukua hatua za haraka, ikiwemo kuimarisha usafi wa mazingira, ukusanyaji wa taka na kutoa elimu kwa jamii ili kudhibiti hali hiyo.
Hali ndo kama hii unavyoiona hapa, tushachoka nayo, tushachoka, matumbo yanatuuma, chakula hatuli. Mwezi wa Ramadhani nzi anatangulia kuja kula yeye daku, alafu ndo tulesie binadamu. Tunachukuliwa taka hapo, harufu yote inaingia ndani ya matumbo, hatulali kwa harufu. Udi tunamaliza kuchoma, harufu haikatiki ya harufu ya jaa, pempasi mpaka viwambazani. Watoto wanakuja wanakoroga, wanamimina taka, wanachukua vitu vidudu, kwa hawana pempas, hawana nini, gloves hawana, hawana chochote, viatu pia hawana, vidimbwi vya maji kama hivi mnavyoviona, wanachukua vichupa wanatia ndani ya maji. Taka yote ya uchafu inotoka hapa wanakoroga watoto, maradhi matupu ndani, nzi, mbu, mende, panya, nyoka, yote tunafika kuua nyoka ndani, yote inatokana na hapa. Tushachoka nalo jaa jamani, tushachoka nalo. Serikali tusaidie hapa, jaa lihamishwe, tushachoka mama.
Kusema kweli ni mtihani jaa hili. Jaa hili linatupa mtihani. Watoto wanachezea maji machafu, watoto wanachezea taka, mapempasi. Mtu anatoka na taka zake huko, akifika haziweki zinapohusika. Yaani kusema kweli hii kufyagia hapa nje ya nyumba pia tushachoka. Vitanda vyetu tumehamisha chumbani, tunalala ukumbini. Ndani hamlaliki, ndani hatuli, hatunywi kwa nzi. Nyumba ina taizi, zile taizi huzioni kwa nzi. Mna mama yangu hapungui miaka 75. Yule pale bibi mtu mzima, ana maradhi, ana pumu. Kitanda chake kiko ukumbini, nyumba yake nzuri, nyumba hailaliki. Kusema kweli tumechoka na jaa hili. Jaa halipungui miaka 17. Limepuuzwa guzo, ukenda kwa mwenyewe hata hashughuliki muhusika. Watoto wanachezea uchafu. Kusema kweli tumechoka na hii hali. Mama mtu mzima kama yule pale, ana pumu, ana maradhi, chumba na kihama, analala ukumbini chini kutokana na harufu ya jaa la taka. Tumechoka, tumechoka nalo hili jaa. Nyoka mimi mwenyewe kwa mkono wangu ndani nishaua nyoka wanne. Nyoka wanotoka hapa usiku, kama utatoka buku hawapungui 20, wanaranda humu, maguruguru, kila aina ya mdudu yupo. Mtu anatoka na paka yake alokufa anakuja kumtupa, anatoka na mavumba yake anakuja kutupa. Kusema kweli tumechoka na hii hali, tumechoka nayo, tumechoka. Watoto wanakaa kitako, madimbwi hayo wapo, wanakaa kitako, wanachezea maji machafu, wanakamua mapempasi, kila aina ya uchafu. Binafsi ule uchafu wake maolowezi, mtu anatoka nayo nyumbani kwake anakuja kutupa hapo, uchafu aibu moja kwa moja. Tumechoka na hii hali. Aonewe huruma yule bibi mtu mzima mwenye miaka 75, aonewe huruma, hali yake anapumu. Tumechoka na hii hali, serikali ituone kwa jicho la huruma, tumechoka.
Kwa upande wangu mie jaa linanikera, maana mie niko nyumba ya pili kutoka hili jaa. Nafanya vibiashara vyangu alhamdulillah, mwenyewe vinanisaidia pesa mbili tatu ya kuongezea. Baba Chanja kaleta 100 naongeza 200. Wateja hawapo, washanikimbia. Wanaulizana sasa, makabesa unaenda nunua pale kwenye jaa?
Mie sendi pale naogopa marazi na mvua hizi. Kwa kweli mie hiyo ndo kero yangu kubwa inonikera jahili. Nzi ile unataka kunywa chai 9 washatangulia kwenye kikombe. Kabla we hujanywa inabidi uachie nzi chai uimwage. Ukieka chakula 22 wa monzi. Umeenda kuchukua maji ya kunywa tu, kirudi chakula hakiliki tena umwage uachie nzi. Tushachoka. Hatulitaki haswa.
Kweli mazingira yalivyo, mwanzo walikuwa wanachukua vizuri, wanaeka na wanasafisha, lakini sasa hivi wamezidi kwa sababu wanajisahau sana. Sasa hivi hapo ukiangalia pana watoto, mazingira, lazima kila mmoja hali hii haiwezi kumpendezesha hata siku moja. Sasa kwa kusema kweli, ilijaa sasa hivi lisiwepo kwa sababu kuna watoto wetu wadogo, wakubwa, watu wanafanya hivi maradhi kila siku, hamna maradhi yamejaa sasa hivi. Maradhi kipindupindu, manini, matumbo ndo yamezidi. Tunachokuombeni tu hapa liishe, ilijaa liondoke, liende sehemu nyingine, mambo mengine yawe baadaye tena.
Kwa upande wake, afisa mazingira wa Baraza la Manispaa Wilaya ya Magharibi B Unguja, ndugu Mohamed Said Abdallah, amesema baraza litafanya jitihada za kusimamia zoezi hilo la kuondosha taka katika eneo hilo pamoja na kutoa elimu kwa jamii juu ya utunzaji wa mazingira.
Kwanza naomba nikiri na kukubali kwamba eneo la Pangawe pamoja na maeneo mengine yanayozunguka wilaya Magharibi B ni tumekuwa na changamoto hiyo ya uwepo wa majaa yasiyo rasmi. Lakini pia tumekuwa na changamoto ya pili ya uwepo wa vikundi vinavyoendesha shughuli za ukusanyaji na uondoshaji wa taka ilhali wakiwa wana uwezo hafifu juu ya shughuli wanazoziendesha. Na uwezo wao hafifu unatokana na mambo mawili mpaka matatu. Moja, tunajua sote kama ukusanyaji na uondoshaji wa shughuli za taka ni gharama. Unahitaji nguvu kazi ya watu, unahitaji nguvu kazi ya rasilimali fedha, unahitaji rasilimali vifaa. Kwa hiyo kwa wakati watu wetu katika mashehia wanaendesha mazoezi wakiwa mambo yao hayajakaa sawa vizuri. Lakini tumesema tunayo tu pia majaa yasiyo rasmi. Baraza la Manispaa la Magharibi B limetoa kauli kali sana ya kisheria juu ya swala zima la uharibifu wa kimazingira na uwepo wa majaa yasiyo rasmi. Sisi kama Baraza la Manispaa Wilaya Magharibi B tunatambua kwamba wananchi wamekuwa na desturi ya kumwaga taka kadri wanavyoona sehemu inafaa, ilhali kwa mujibu wa utaratibu wa kisheria na namna ya utunzaji wa mazingira hiyo inakuwa sio sawa, kwa sababu mazingira yanahitaji kulindwa, kutunzwa, lakini pia yanahitaji kusimamiwa kwa hali ya juu ili yaweze kuimarika. Kwa hiyo wananchi wengi wamekuwa wakitutupia taka na wamekuwa wakifanya kuwepo kwa majaa yasiyo rasmi katika maeneo yetu. Jambo la kwanza nilisema Baraza la Manispaa limeshatoa elimu katika maeneo mengi ikiwemo na Pangawe juu ya swala zima la ukusanyaji na uondoshaji wa taka. Lakini jambo la pili ni ishu ya kuwepo kwa maboma yale ambayo yanatiwa taka. Tumeshatoa maelekezo. Sisi kama Baraza la Manispaa tuna muda wetu maalum ambao tutakwenda kutangaza rasmi tamko rasmi la swala zima la kushughulikia maboma na viwanja ambavyo vimekaa muda mrefu na maeneo ambayo yanachimbwa mchanga. Lakini moja kati ya kauli ambayo tunataka tuitoe ni kupiga marufuku uwepo wa maboma bila ya uangalizi rasmi. Sasa hivi tumewaagiza masheha, tumewaomba masheha watuletee orodha ya maboma yote yaliyokuwepo ndani ya shehia zao. Halafu tuwatafute wahusika, kwa maana ya kuwatafuta wahusika maboma, ili kusudi tujue dhamira zao za uendelezaji wa maboma yale na namna ambavyo wataweza kuyahifadhi ili kusudi mazingira yaweze kuhifadhika. Lakini mikakati mingine ni kuondosha takataka, kwa sababu zikishawekwa iwe kwa makusudi iwe ni kwa bahati mbaya, hizo takataka zinatakiwa kuondoshwa na waondoshaji ni sisi Baraza la Manispaa la Magharibi. Kwa hiyo sisi tutafanya jitihada. Hapa katikati tulikuwa tuna mambo kidogo ya mapokezi ya Mwenge wa Uhuru na shughuli nyingine, lakini tumeshatenga fungu la uondoshaji wa majaa yasiyo rasmi na tumeshatenga muda kwa ajili ya kutoa elimu zaidi kwa shehia zile ambazo zinaendesha mazoezi ya uondoshaji na ukusanyaji wa taka.
Na hizi ni ripoti za Asam Online TV. Jina langu ni Hawa Jafar Khamis, lakini nyuma ya kamera ni Jabir Zwan Kasim.